Ingine ambayo mnataka mfanye. Kama hawana kazi ingine, waache wana vijana wetu wafanye kazi. Ama namna gani? Si wao wanakula unga yao pale. Wafanye kazi yao, lakini sio mambo ya kushurutisha vijana. Kwa sababu wao wanakuwa na mishahara ya mwisho wa mwezi. Wewe unakuwa na mshahara gani? Si pikipiki na kukomboa? Si wanunue pikipiki wawapatie bure pia. Kama ni wangwana vile Arama amefanya. County ichukue nafasi, inunulie vijana pikipiki, wapate yao, waende wachukue mboga, wakuje wauze town. Si ni ukweli? Mtu ariga akiwa na yake. Lakini mambo ya kutisha tishana sisi hapa hivi, hiyo my friend. Hao wangwana wa county, hao askari hao. Ambia tutawadeal na hao. Sticker. Sticker tutatengeneza sasa hiyo, msiwe na wasiwasi. Watu wa Nakuru West hatuwezi kuachilia mteso na sisi ni viongozi wenu. Ni sawa sawa? Kwa sababu kama tumekosa kupatiwa zile nafasi mzuri za county, wakuja watushike tena kwa sababu hatuna sticker. Wawache hiyo mchezo my friend. Ama namna gani? Yes. So kwa hiyo machache mniruhusu, kwa sababu nimesema ilikuwa kwa siku ya mheshimiwa leo kabisa. Najua ni siku yake mzuri. Na afurahie vile nyinyi mmefurahia. Akuja waongeleshe, alafu tuanze kupeana hizo cheti, alafu mambo mengine tutafanya mambo mengine baadaye. So mniruhusu nimkaribishe mheshimiwa, na nataka kusikia makofi na nduru ya mheshimiwa Arama. Karibu mheshimiwa.
Asante. Asante sana. Asante sana mzee. Wana bodaboda na wasalimu, hamjambo? Hamjambo tena. Asante sana. Leo nafikiria ni siku ya furaha sana kwa sababu tumekuja kulaunch vile tulikuwa tumesema the second group ya wale watu wanapata zile PDL, so that ndio sasa turudi tuende kufanya mtihani, ndio sasa tupate cheti yenyewe ile ya driving ya kwenda kuendesha pikipiki. Si hiyo ni hatua mzuri tumefanya? Kidogo tu nataka kusema ya kwamba nataka kushukuru nyinyi kwa sababu kila wakati tukiwahitaji mnakuja. Najua inaweza kuwa saa zingine mseme mko na kazi, na vile mmesikia ndugu yangu Koechi amesema iko watu ya kaunti walikuwa na shida kidogo, lakini tumeongea, nafikiria hiyo shida imetatuliwa, hamutasumbuliwa tena. Lakini kwa sababu MCA ako hapa na kaunti ni yao, unajua county ina consist of the governor and the MCAs. Mimi nataka bwana MCA muende muone vile mtafanya, especially wale wa Nakuru Town West, kwa sababu wanalipishwa pesa inatosha na wale wanafanya town. Sijui kama unajua namna hiyo. Mimi nataka muende muite watu ya bodaboda, mukikuwa watu ya Nakuru Town West kama MCAs, mkae chini na hawa muende mkatae, mseme ya kwamba hapa kama inaweza kuwa, kwa sababu kama wale watu wanakatiwa tuseme Bahati, wa Bahati wanakata 200, wa Gilgil wanakata 200, Rongai 200. Simuulize ni kwa nini Nakuru Town West wanakata 400. Ni 400 mnakata? Lakini niliongea na gavana juzi, naona wengine wanamlima hapa, lakini mimi niliongea na yeye juzi. Niliongea na yeye nikamueleza hiyo maneno, akasema pia hii inatakana ifanywe na MCAs at the same time. MCAs lazima, kwa sababu ni county government. Kweli unajua, mimi najua gavana alipigiwa kura ama mlipiga wapi? Si mlimpea? Sasa makosa ni yake. Makosa ni yake kama si yeye alisema akakuja akasema ukampea kura. Makosa ni yenu. Kwa sababu nyinyi mlimpigia kura, hapo mnajua pengine mnapigia mtu gani, si kweli? Kama mlipiga machama hii hatutaki kujua, lakini mimi nikikuwa Arama leo, na mimi hata nasema watu yangu kila mtu ako na haki ya kusema. Lakini yangu niliwaambia hapa siku nyingine tena ya kwamba mimi ni kiongozi kama yeye. Amechaguliwa vile nimefanya nini? Nimechaguliwa. Mimi nasema lazima nifanye kazi na yeye. Nyinyi mnaweza kataa, lakini mimi lazima nifanye kazi na lazima. Unajua mimi huwa nasema ukweli. Kama na nimeongea na yeye juzi nikamwambia kuhusu ile sako tunataka kuanza pale chini. Na nikamwambia anipee mtu yake yule anaitwa Mashi, na akakubali. Akasema tuende tuanze hiyo sako pale ndani mahali inaitwa ile soko ya Kaptembwa. Na hapo nyinyi mnaenda kufaidika, si ni kweli? Alikubali akasema tuende tuweke hapo. In fact Mimi ndio nimechelewa. Inatakana ningeita mashi leo, tungechaguana hapa, tuende mpaka pale tuone vile tutaanza kujenga hapo, ndio tukue na hiyo sako ile tulikuwa tunasema. Ndio mwanze kufundishwa hapa. Si gavana amekubali? Kama amekubali iko makosa. Sasa atakuja aseme bado hajakubali na amekubali. Tukasema ile soko ya huku chini, ile ya Ronda. Nikasema nikamwambia nataka tutaivati magari ile inaingia pale ndani, ile kwa soko ile kubwa pale town. Hiyo magari yote hiyo inaingia pale chini. Na tukubaliana already watu ya huku chini wanajua, sijui kama tungekuwa na Mboya hapa pengine angewaambia, because ndio na Mboya is one of those wale wanatoka pale chini, amekubali. Kama amekubali kwa makosa. Sasa nitakataa kusema ati yeye amekataa kufanya namna hiyo. Unajua hawa wako na haki yao, wakina Ngetich, wakina wengine wameongea, hiyo ni yao wameongea. Mimi sitaki mwende kuniweka kwa maneno. Gavana aanze kuanza kunilima na asema Arama tukubaliana, si ni kweli? Lakini yangu ni kuangalia nyinyi msiteseke. Kama ile kitu kwa amesema hapa, hiyo kitu iliniuma sana, nilikasirika. Hata nikaenda kukaa county, sikuenda bunge siku hiyo kwa sababu watu wamepigwa fine. Na hii vijana hakuna kitu walikuwa wamefanya. Hiyo ndio kusema ile ya Mungu kabisa tunasema. Watu walipigana asubuhi, ni watu walikuwa wanapigana, watu ya matatu na watu ya county. Lakini baadaye watu ya county wakaenda wakachukua polisi, wakaenda wakashika innocent people. Wakaenda wakapigwa hiyo fine tunasema ya 60,000. Hata sasa ile nataka kulipa, yule mtu tena anaficha fine. Watu wamekaa hapo juu mpaka nikanibidi niende kutafuta wakili nimlipe tena, ndio aende kusema hiyo, aende kutafuta faili, aende kotini, ndio aende kutoa faili, ndio tena kwenda kulipa hiyo pesa. Hiyo ni haki gani? Si hiyo lazima nilalamike. Ni watu yangu wameshikwa. Kwa hivyo gavana, mimi nataka kumwambia, baadaye nilimuongelesha nikamwambia, hata yeye akauliza ni kwa nini. Lakini nataka kumwambia sasa namna hii. Wakiendelea kuleta shida na watu ya bodaboda na Nakuru Town West, hiyo sasa we resist physically. Hiyo tutakataa. Sasa hiyo tutaitana, tubebe matawe, tuwewe magwe, tuweke kila kitu, tukatae tuseme pande hii mnaonea pande hii. Kwa sababu vijana watu ya pande ile wakionewa. Na kama na mimi nimesema ni rafiki yangu. Sasa atakuwa rafiki yangu naendelea kutesa watu yangu kweli nitakubali? Sasa mimi nataka kumueleza namna hiyo. In fact hata nilikuwa nimeambia sub county administrator bwana MC akuja hapa lakini simuoni. Nilikuwa nimemwambia kuja hapa ndio tukuja tuseme hii maneno. Hata hii maneno ya watu, mtu kama umepatikana na makosa ya pikipiki hujakata ile stika, kwa nini ushike mtu umweke ndani na udetain pikipiki? Si afadhali hata uweke pikipiki alafu umwambie hata atafute pesa aende kulipa? Na hii maneno ya fine sijaelewa ni kwa nini. Ati mtu hajalipa, unaelezwa unaambiwa atilipa fine ya 1 month kuenda nyuma. Hiyo ni nini? Si unaelezwa unaambiwa kata ile kutoka hapo ndio uendele pikipiki kama ilikuwa imeharibika, ulikuwa umeiweka kwa nyumba, hujafanya kazi. Hiyo ndio vitu natakikana. Hiyo ndio vitu natakikana tuende kukataa sasa. Na hiyo mimi naenda kuona gavana nimwambie kama mtu hajakata pikipiki ya ile mwezi ilipita, wewe kata ile unataka kwenda kufanya kazi. Si ni kweli? Sasa ukipigwa fine na pikipiki ilikuwa imeharibika, hujafanya kazi ndio kukata. Unaelezwa unaambiwa kata wakati ile pikipiki ilikuwa imesimama na hii pikipiki kwa umekomboa. Ama ulikuwa mgonjwa uko unaendesha. Hiyo ni haki kweli? Sasa mimi naona kama mtu ya gavana angekuwa hapa leo angeenda amueleza amwambie hiyo maneno ikiendelea namna hiyo tutakataa. Kwa hivyo bwana MCA, itana MCA wote wa Nakuru Town West mkae na hiyo wana boda boda. Unasikia wanauliza MCA ya Kaptembwo wako wapi? Watu wengi wanatoka Kaptembwo. Unaona sasa yule MCA ametoka huku ng'ambo, amekuja kuongea maneno ya boda boda hapa. Na hivyo watu wote wanatoka Kaptembwo. Hata wa Shabab wote tunataka kuongea nao. Nitawaita tuongee tuende kuona gavana. Sisi tutafanya namna hiyo. Alafu kitu kingine nataka tufanye. Watu wanaanza kuleta porojo mingi. Unajua jana nimeenda kanisa. Nikasikia mtu mwingine anasema ati yeye anataka kujauriwa aende bunge. Ati akienda bunge sijui aende kusema ati pesa itoke sijui CDF iende kwa makanisa. Unasikia ujinga ya watu. Hii mtu ukimwangalia amekuja kanisa hata vile hata nikasema yeye anasema ni Mkatoliki. Ukiangalia vile anafaa, ukiangalia vile anataka kuongea, mimi nikasema hii dunia iko na maneno. Mtu hata ukimweka kwa kioo ajiangalie. Unajua usifikirie ati kazi yako ni kwenda bunge kuongea. Siku nyingine nikasikia alikuwa anaambia watu akitaka achukuliwe waende kuongea bunge.
Unaenda kuongea nini bunge? Unataka kuongea bunge ama unataka kwenda kusaidia watu yako? Watu yako ndio inatakana uende kusaidia kwanza. Badala ya kwanza kusema ati unaenda kuongea bunge. Hata ukiongea bunge kuanzia saa asubuhi mpaka saa jioni, kama hujasaidia watu hakuna kura utapata. Utapata kura ati kwa sababu wewe umeongea sana. Eh? Kwanza unataka kwenda kuongea nini? Unajua mimi nashangaa na hii watu. Bunge si kazi yako kuongea. Wewe enda tafuta rami, tafuta taa, kuja hapa wekea watu kama hao, hii Kinyanjui akileta shida kataa, ingia nao mpigana hata kama ni kupigana. Ndio raia wanataka namna hiyo, si ni kweli? Hivi nikiongea hapa leo iko watu wamekuja kwangu leo asubuhi. Iko jamaa moja rafiki yangu sana. Wakati fulani akaibiwa pikipiki, nikaenda ikapatikana Eldoret, nikamsaidia ikarudi mpaka hapa. Yule jamaa anaitwa nani? Anaitwa Nyauma. Enoch. Juzi nasikia mwenzenu alikufa, sijui ni mwenzake, sijui ni mtu customer yake, wataka kwenda pikipiki watu wengi. Akaenda akakufia Kericho. Kwa sababu waligonga kutoka nyuma, sijui ikakuwa namna gani watu wamekuja pale. Na unajua kwa sababu watu ya bodaboda saa zingine hamuna ile watu wanaweza kuweza kuwasaidia sana. Familia yake haikukuwa inajiweza. Na nikaambia hao watu waende mkuje mkae chini. Nimesema hiyo mwili tuone kama itatolewa pale Retu hapa ama itatolewa pale ipelekwe Kisii. Lakini nataka watu ya bodaboda, hiyo ni mtu alikuwa na nia mzuri sana ya kwenda kushika mwenzake. Kwa hivyo ikifika wakati ya masisi, mimi ningekuwa nataka pengine tutafute hata kama ni basi moja ipeleke watu waende kulia na wale, lakini na maneno ya pikipiki kuenda enda muache sasa kabisa. Sitaki kusikia mtu ameenda kukufia mahali kwa sababu alikuwa anaendesha pikipiki anataka kwenda Masisi. Mkitaka kwenda Masisi, kuja tutafutie nyinyi basi. Tutafutie nyinyi basi, mnafanya nini? Mnaenda. Kwa sababu hiyo kitu nimeona mbaya sana. Hiyo jamaa akaniambia December 26 ndiye alikuja kwangu. Akaniambia vile alirudi kwake kwa sababu karibu anawao wakinyang'anywa motorcycle. Akanieleza ati wakati alienda kwake kwa nyumba aliangalia mtoto yake mdogo, akasema hii mtoto pengine angekuwa na baba saa hii. Hiyo jamaa alikuwa alituongeleza mpaka karibu tulikuwa tunataka kulia. Lakini unaona tena amefanya nini? Amekufa. Kwa hivyo sisi tunataka wana bodaboda, mkitaka kuenda mahali tafadhali msianze kuenda na pikipiki kuenda kwa Masisi kuenda kufanya nini. Ili mkuje tukae chini tutafute pesa, mchukue hata kama ni matatu, mchaguane tuchukue hata kama ni Nissan ama bus, muende funeral kwa sababu isiseva kuenda na kufanya nini na kurudi. Tumeelewana namna hiyo? Na maneno ya siasa Uhuru Kenyatta amekataa. Amesema hakuna siasa saa hii. Yeye anataka maendeleo kama ile tunafanya nini? Si mnajua iko handshake? Ile handshake inasema sasa watu wote wamekuwa wa Kenya. Hakuna Jubilee, hakuna ODM, hakuna ANC, watu wote ni wa Kenya. Tufanye maendeleo ikifika 2022 ndio tuanze kufanya nini? Na waisi wote amesema waende wapi? Jela. Kama wewe mtu yako ni mwizi, aende wapi? Aende mbele. Wasianze kusema ati yeye ni Mkisii, ati kwa sababu anataka kura 2022 ati anaangaliwa. Hakuna. Hii maneno mnasikia yote ya pesa inaibiwa ya damu. Dams. Si mnasikia pesa ya damu imeibiwa? Na mtu mwingine amesema juzi ati ukiweka hiyo pesa moja moja kutoka hapa itaenda mpaka iende mpaka Mombasa. Kuweka 1000 kwa barabara unaiweka kama eh? Sasa yeye Uhuru Kenyatta amesema aringi mtu ama aringi community. Arama akiiba anaiba peke yake, ndio? Uhuru Kenyatta alisema akiiba anaiba kama Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo hata William akiiba anaiba kama William. Kama watu yako wanaiba, wanaiba kama watu hawa, si ndio? Hakuna community. Tumekubaliana namna hiyo? Na hiyo mimi nasema namna hiyo watu wasianze kusema ati mimi kwa mtu nimelima. Hapana, mimi nimesema kama mtu ni mwizi, afanye nini? Aende jela. Kama Matiang'i anafanya kazi mzuri, sisi tutaangalia tuone mahali hata, si ndio? Unajua analeta Matiang'i, yeye ndio anataka kuja kupeana nyinyi hii ni nini nataka kufanya hapa. Yeye ndiye atakuja kupeana. Wakati tukimaliza kitu yeye ndiye atakuja kufanya nini? Kwa sababu hiyo ndio kazi yake amepewa sasa. Ile ilikuwa ya deputy president, alienda akapewa, akaambiwa inaonekana yeye ni mwaminifu kidogo, wacha apatiwe waendelee kutoka hapo. Kwa hivyo ama hamkuona alipatiwa, si alipatiwa hiyo? Alipewa kwa sababu alifanya kazi mzuri, si ni kweli? Kwa hivyo leo tunataka kupeana hii PDL ya watu 500. 500 wamebaki wangapi? Wana nani?
Atakuwa amebaki 870.
870. Wapi Kariuki? Kariuki akuja hapa atuambie. The next one tunataka tuweke hao 870 wote.
Because you cannot put 5 and whatever. Na hii vile nilikuwa nimesema, hii imelipiwa 600 shillings. Na itaendelea kulipwa namna hiyo kuendelea mpaka kila mtu apate. Iko hiyo amelipwa pesa yote ya examiners, amelipwa ya examiner. Amelipwa mpaka ile ya kwenda kupata ile license kidogo. Hakuna ama iko mtu amelipa pesa hapa, iko mtu amelipa pesa? Hatutaki kusikia mtu amelipa pesa. Tunataka hii pesa yote ni pesa yenu ya CDF na Nakuru Town West. Tumekubaliana namna hiyo? Wapi Kariuki akuja hapa atuambie. Tunataka 870 tupeane tena in the next 2 weeks. In the next 2 weeks kwa sababu mtaenda nje kidogo wiki mbili, kwa sababu amelipwa pesa akuje tupeane hapa tena. Tukipeana sasa tuanze maneno ya training, ya not training but kwenda kufanya mtihani. Na mtihani niliwaambia already nimefanya nini? Nimepita. Kwa hivyo hakuna shida. Hakuna shida. Yuko watu wengine hawajui. Yuko mtu mwingine unajua zamani mbeleni. Unajua zamani mbeleni wale watu wanajua maneno ya driving, ukipata PDL the next thing ilikuwa unaenda hii ingekuwa kama license. Unajua mtu mwingine amesema juzi ati Arama anapeana PDL ati na hakuna driving license. Ile wanasiasa hii wajinga hii hapa town wanaongea ongea. Hakuna njia, siku hizi imebadilika, Kenya imebadilika. Lazima uende hii njia. This is the only route you go. Kwa hivyo tunataka tukianza kupeana, Bwana Kariuki, tutapeana ngine lini? Kwa sababu tunataka sasa 870 wawekwe wote. Watawekwa ukianza kuwaweka kuanzia kesho. Tutakuja kupeana hapa lini?
In the next 3 weeks, Mheshimiwa.
Oh, 3 weeks. Okay, so in the next 3 weeks hiyo majina ukipeana, tuende tuweke vile tunaweka pale, alafu watu wote wakuja hapa tu tuwapatie tena. Hiyo itakuwa mzuri. Kwa hivyo wacha sasa tuanze kupeana. Ukiitwa tu utakuja hapa mbele, unakuja unapewa yako, alafu ile tabaki kama hawako hapa muambie waende kwa ofisi, waende kuchukua. Ama ni hapa wanachukua bado kwa ofisi. Kama hujapata hapa na jina yako iko hapa, mtasikia maneno, muweze kumwambia waende pale wafanye nini? Wapate. Kwa hivyo wacha sasa tuanze kuitana. Kwa hiyo jitana, ukikuja hapo unanisalamia napeana. Tusonge nyuma kidogo. Songe. Kwa sababu ya jua, songeza, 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 songeza. Songeza kidogo hiyo meza.
Sami ndakuona kwa TV. Yaani uko South Africa sasa hivi uko hapa Kenya.
Oh, wameanza.
Mtu yako majuu bwana anakuona.
So 5 minutes mtakuwa live. Kwa hivyo wataita, wacha wana bodaboda waongee. Hao ndio tunataka waongee, waseme vile wanaona. Kwa hivyo tutapata wachache wakuja hapo mbele waongee. Hata tupate kiongozi hapa hii MCA akuje pia aongee. Kwa hivyo in 5 minutes time wacha tuendelee kupeana. Alafu mtakuja itana majina.
Enoch Nyauma Taibe.
Enoch Maina. Enoch. Oh, ndio huyo amekufa. Oh, pole. This is bad, eh? So nani? You wait list fuata kama hii itakuwa nini? Mtu ni bahati mbaya amekufa. Pole sana.
Peterson Muriuki Kamau.
Kamau, Peterson Muriuki Kamau. Hayuko.
John Njoroge Waiguru.
John Njoroge Waiguru. John kuja.
Samuel Munywa Koigi.
Asante sana, thank you so much. Asante.
Alex Ambare Sabwa.
Koigi. Koigi yako wapi? Hayuko.
Eric Makori Otwori. Wilson Omwenga Kiseke. Geoffrey Machoka Okero.
Wameenda wapi leo watu?
Eric Mititi Bosire. Kuja, kuja.
Mititi Bosire.
Fungulia njia.
Bosire.
Benjamin Njima Kariuki.
Bosire, okay. Thank you.
Benjamin Njima Kariuki.
Kariuki.
Meshak Ondiek Oyaro.
Oyaro.
Peter Kimani Muiruri.
Ako, Muiruri. Okay, Kimani, Peter Kimani Muiruri.
Dennis
Unaitika.
Aurora Ratemo. Michael Kiarie Wachera. Richard Kiprotich Kirinyet. Isaac Waweru Karaba. Geoffrey Mong'are Barosi.
Barosi.
Wycliffe Momanyi.
Wycliffe Momanyi. Wycliffe. Ako wapi?
Benson Moindi Nyang'au.
Mpe hiyo Wycliffe. Nyang'au.
Matara Chuma Isaac.
Matara Juma Isaac. Oh, mpe.
Francis Mbaka Andoro.
Andoro, ndio hiyo mpe.
Luka Kipsimian Konyike. Aaron Mugunga Mushiri.
Aaron, thank you so much.
James Kang'ethe Njoroge.
Njoroge Kang'ethe. Ako hapo, mpe.
Evans Indieke Ombui.
Ombui Evans Ndiego Ombui.
Fred Masese Mose.
Mose Masese.
Tony Odhiambo Okelo.
Okelo. Nani huyu? Ni nani? Tony Okero. Masese ni nani? Si mnaitika bwana ama mumelala wapi? Mnaitika ndio tujue mko. Mtu asichukue ya mwingine.
Paul Mwangi Mbukwa.
Paul Mwangi.
Kenyenya Ongeri Asa. Samuel Waweru Toto.
Toto.
Dishon Oluoch Otina. Annington Kikundwa Mondi.
Hiyo ni ya nani wewe? Ngoja kidogo basi, wacha.